Ndugu zangu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia hatari za jinnu alhammam. Jinnu alhammam ni jini wa chooni, sababu kuna majini wanaishi makaburini, kuna majini wanaishi majumbani, kuna majini wanaishi baharini, kuna majini wanaishi kwenye miti mikubwa, kuna majini wanaishi milimani, na kuna majini wanaishi kwenye majumba yale yaliyohamwa, na kuna majini wanaishi mapangoni. Sasa leo tutamzungumzia jinnul hammam. Jinnul hammam ni jini ambaye anaishi chooni. Tutamzungumzia hatari zake, lakini kadhalika na dalili za mtu mwenye huyu jini. Wanawachuoni wanasema jinnul hammam yaskunu fil hammamati. Kwanza yeye maskani yake ni chooni, sehemu ya haja kubwa kule na haja ndogo, zile sehemu za watu wanazo, yeye ndo anaishi huko. Wa huwa naw'un khabithun wa sharirun wa qadharu. Na huyu jinnul hammam, jini wa chooni, ni katika aina mbaya kabisa za majini, ni khabithul amal. Jinnul hammam ni khabithul amal, ni jini muovu kabisa wa matendo na ni jini fisadi katika ardhi, hafai kabisa ndugu zangu watazamaji. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatufundisha duao inda dukhuli lhammam, akatufundisha dua ya wakati wa kuingia chooni, akatufundisha dua ya wakati wa kuingia chooni ili kujikinga na huyu jinnul hammam, kwa sababu ni jini hatari sana ndugu zangu watazamaji. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, idha dakhaltumul khalaa, mtakapoingia chooni Waislamu, faqulu, basi semeni. Mseme nini? Semeni bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Au unaweza ukasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Na ni sunna wakati unaingia chooni utangulize mguu wa kushoto, na wakati wa kutoka utangulize mguu wa kulia. Sasa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hii dua? Hii dua ni kwa ajili ya kujikinga na huyu jinnul hammam. Na sababu ya jinnul hammam kumuingia mtu ni sababu kubwa ni tatu. Sababu ya kwanza ni kumwaga maji ya moto chooni. Kumwaga maji ya moto chooni, kwa sababu chooni wanaishi majini. Unavyomwaga maji ya moto chooni, yale maji makali kabisa, yawezekana pale ukamwagia jini kwa hasira akakuingia, ama anaweza hata akakuua. Sababu ya pili, kukojoa nje ya tobo la pale chooni. Kuna watu wana tabia, akiingia chooni tobo lile la kukojolea pale linaonekana la chooni lile, lakini yeye anakojolea pembeni ya lile tobo. Sasa yawezekana pale unapokojoa jinul hammam amekaa pale ukamkojolea kwa hasira akakuingia. Na sababu ya tatu ya jinul hammam kumuingia mtu ni kuvuta sigara chooni. Unapovuta sigara chooni, kwa wale wenye tabia za uvutaji wa sigara, ukatupa ile sigara yako pale baada ya kumaliza bado ina moto, yawezekana pale ulipoitupa kuna jinul hammam amekaa pale, ukamuunguza kwa hasira akakuingia wewe. Mimi kuna mtu alishawahi kuja na mtoto wake, nikamfanzia dua, mtoto yule akapandisha. Katika maswali niliyomuuliza, nikamuuliza kwa nini umemuingia huyu kijana, amekukosea nini? Akanambia huyu alinikojolea chooni. Huyu alinikojolea chooni, ndiyo maana nimemuingia na hapa sitoki mimi. Lakini alhamdulillah tukampa swiha, kwa sababu swiha ipo ya unga, ipo ya mafuta na ipo ya maji.
Swiha ya maji ni ya kunywa, swiha ya mafuta ni ya kupaka, ya unga ni ya kuoga, ya kukoga. Tukampa swiha ya kupaka na ya kuoga, tukamwambia nenda kapake na kuoga. Alhamdulillah, yule kijana na akawa anakuja analetwa na babake anamfanzia dua, mashallah, hivi sasa yuko salama kabisa. Kwa hivyo jinnul hammam huwa anamuingia mtu kwa sababu hizo, lakini pia hata kutosoma dua wakati wa kuingia chooni yaweza ikawa ni sababu ya kuingiwa na jinnul hammam, na kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kuingia chooni yaweza ikawa pia ni sababu ya kuingiwa na jinnul hammam. Sasa twende tukaangalie dalili za mtu mwenye huyu jini, dalili za mtu aliyeingiwa na jinnul hammam. Dalili ya kwanza ni kupenda kuongea chooni. Ukijiona una tabia za kupenda kuongea chooni, maana kuna mtu mwingine chooni anaimba kabisa na nyimbo anaimba chooni. Mtu anaimba chooni, anaongea na simu chooni, yani hata wasiwasi hana. Hii ni dalili ya kwanza katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinnul hammam, kupenda kuongea chooni, kupenda kula. Kuna mtu mwingine anakula chooni. Ukimwona mtu anapenda kula chooni, yani yuko chooni anakula, yuko chooni anaongea, huyu ana jinnul hammam. Dalili ya pili, kupenda kukaa masaa mengi chooni. Ukimwona mtu akiingia chooni basi mpaka mnamsahau. Yaani mtu kaingia chooni mpaka mnamsahau, huyu mtu ana jinu alhammam, anatakiwa ajishughulikie kwa dua na dawa, kwa sababu ma anzalallahu daa illa anzala lahu shifaa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa isipokuwa ameteremsha na dawa yake. Huwa anatakiwa ajishughulikie kwa dua na dawa. Dalili ya pili tumesema ni kupenda kukaa masaa mengi chooni. Dalili ya tatu, kupenda harufu ya chooni. We jichunguze, ukijiona ile harufu ya chooni wewe kwako waona yanukia kama miski vile, harufu ya chooni, wapenda ile harufu ya chooni, ujue wewe una tatizo la jinnul hammam. Jinnul hammam, jini wa chooni. Dalili ya nne, kupenda kuvuta sigara chooni. Wavutaji wa sigara jiangalieni hapa. Ukijiona wewe sigara yako hausikii, hauhisi ladha, yani hausikii raha mpaka ukaivutie chooni, basi ujue una tatizo la jinnul hammam. Jishughulikie ndugu yangu, atakuja kukusumbua na kukutesa, na madhara yake usipojishughulikia baadaye ni makubwa kuliko unavyofikiria. Ama dalili ya tano, idha kunta tastahimu wa hina tadau shampoo fi wajhika tahissu anna ahada amamaka, anna ahada amamaka au ahad yandhuru ilaika. Dalili ya tano ni kwamba unapokuwa chooni baada ya kujipaka sabuni, kwa mfano umejipaka sabuni shampoo mpaka kichwani mpaka macho umefumba, sasa tahisu, ukajihisi anna ahada amamak, kwamba kuna mtu mbele yako. Si ushafumba macho hivi wajipaka sabuni ukahisi kama kuna mtu mbele yako amekusimamia, ama kuna mtu mbele yako anakutazama. Ukiwa na hisia kama hizo, ujue ndugu yangu mtazamaji, una tatizo la jinu alhammam. Jinu alhammam maana yake ni jini wa chooni, atakuwa amekuingia katika mwili wako, unatakiwa ujishughulikie. Sasa tiba ya huyu jinu alhammam, tiba yake ni nini? Tiba yake ni dua na dawa. Upate dua na kadhalika upate dawa za kupaka, upate dawa za kuoga kwa ajili ya kumwondoa huyu jinu alhammam. Na alhamdulillahi rabbil alamin, Alimamu Shaabani Ramadhani Mponda nimewaandalia dawa azim kabisa, inaitwa upanga wa majini. Upanga wa majini. Upanga wa majini ni dawa mujarrab kabisa. Huwa sipendi kuzionesha katika channel hizi, lakini ukifika wakati nitazionesha. Lakini ni dawa nzuri na ni dawa ambayo ukiitumia basi utaniombea dua na utanishukuru, na naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo hayo atakuondoshea. Nimekuandalia dawa inaitwa upanga mkali, upanga wa majini.
Ni dawa nzuri insha Allahu taala kwa matatizo ya majini wa aina zote biidhnillahi subhanahu wa taala. Kwa mahitaji nipigie 0652286323 au 0757510973. Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.